الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuendelea na kitabu cha Bidayatul Hidaya. Alhidaya ni neema kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapopata kalima ya la ilaha illa Allah, ni kama wengi Waislamu walioipata, baada ya kupata taufiki ya kuifanyia kazi ile kalima, kumridhisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ndio umeipata ile hidaya. Akasema, faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Waman tabi'a hudaya, mwenye kufuata mafundisho yangu ama maamrisho yangu, Qur'ani, mitume yangu, fala yadhillu wala yashqa, hatoharibika ama akachukua njia mbaya ambayo amridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mwenye kuyakataa mafundisho ya Mwenyezi Mungu, maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Promise ya Mwenyezi Mungu ni kwamba hapa duniani tutampa maisha mazito, maisha mabaya, kaburini hivyo hivyo, kiyama akisimama hivyo hivyo, baada ya hapo fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ikiwa umekataa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda mchache, kwa muda mchache, weangalia tu umri unaoishi wewe, pengine wengine afika 30, wengine 40, wengine 50, 60. A'maru ummati, Mtume sallallahu alaihi wasallam, umri wa ummati wangu ni 50, 60, kidogo atavuka mbele, 70, kidogo atapita mbele. Ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam 63, ukiangalia Sayyidina Abubakar 63, ukiangalia Sayyidina Umar 63, ukiangalia Sayyidina Ali 63, kwa mapangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Uthman ndio amevuka kidogo kufika mpaka 80 na kidogo, 82, lakini ndio naambiwa wal-lailu mahma tala, usiku ukawa mrefu kiasi gani, fala budda min tulu'i al-fajr, lazima alfajiri itakuja. Wewe ukawa umelala umelala ulale kiasi gani, alfajiri itakuja. Wal umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabr, umri wa mwanadamu hata ukawa mrefu kiasi gani, uende kama Nabiullahi Nuh ufike huko kwenye maelfu 1000, lakini kuna siku yule malakul maut, manake Mwenyezi Mungu promise yake ni kullu man alaiha fan, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila moja. Sasa mwenye kupata yale maongozo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Hidayah, ndio kwenye kila swala maamrisho, swala yako kusihi wewe lazima uisome suratul Fatiha, lazima. Wakati peke yake ukubaliwa usisome suratul Fatiha kwenye swala na sala yako iwe sawa, ni kwamba umekuja ukampata imamu tayari amekwenda rukuu, amekuchukulia yeye sasa, lakini wewe ukawa tu umebaki hivi kwenye swala umenyamaza tu kusoma suratul Fatiha kamili, ile rakaa haiko, ile sala yako haiko. Kukamilisha ile rakaa ni moja kwenye nguzo muhimu za swala na moja kwenye dua ambayo haikariri kila swala, kila rakaa, si kila swala, kila rakaa, rakaa 17 kwa siku. Hizi sabu zote hizi mara tano, swala tano ni 17 kwa siku, na dua ambao waiomba sana, ihdina sirata almustaqim, ewe Mola tuongoze na sisi njia iliyoko sawa ambayo ya kupeleka peponi. Njia alisema faman tabi'a hudaya, mwenye kufuata njia yangu, fala yadhillu wala yashqa, hakuna kuharibika tena. Sasa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sababu kubwa wa hidaya kwa wanadamu. Kabla ya kutumilizwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumezungumza kwa urefu mwaka uliopita alhamdulillah, lakini umri wa mwanadamu unaambiwa mwisho wa alama za saa, Mwaka uwe kama mwezi. Mimi nakumbuka zile darasa, zile visa, kila kitu kama juzi. Mwaka uwe kama mwezi, mwezi uwe kama wiki, wiki iwe kama siku, siku iende tu iwe kama masaa tu. Utasikia Ijumaa, sema nipumzike tena, khutba tena Ijumaa, mara tutaona pap tena tayari ni Ijumaa. Lakini alhamdulillah, neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanzo kwamba wewe amekuchagua uwe Muislamu ni neema ambayo wafaa umshukuru Mwenyezi Mungu saa zote. Baada ya hapo ni kwamba wewe Mwenyezi Mungu amekufanya umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma bora, umma bora kwenye umma. Mwenyezi Mungu yuaumba, wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala yuaumba atakacho ama amtakaye, na yuamchagua akasema fulani ndiyo bora, mahali fulani ndiyo bora, wakati fulani ndiyo bora. Ubora upatikana ama kwa wanadamu ama kwa nyakati ama mahali. Makka si sawa sawa na hapa. Ukiangalia Ramadhani si sawa sawa na mwezi mwingine. Ukiangalia usiku wa Lailatul Qadri si sawa sawa na usiku mwingine. Ukiangalia siku ya Arafa si sawa sawa na siku nyingine. Ukiangalia wanadamu si sawa sawa. Ukiangalia mitumi si sawa sawa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia umma si sawa sawa kama umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umuhimu wa mwaka kama huu ama mwezi kama huu aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima kwenye maisha yako ipatikane kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada kuambiwa kwamba imani yako haikamiliki, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani yako haikamiliki mpaka wewe wanipenda mimi zaidi ya familia yako wote, mamako, babako, mke wako, watoto wako na watu wote. Imani yako, na kama una imani kamili, huko mbele mambo ni mabaya. Sasa lazima tumjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio special occasion wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kila mmoja kinjia yake, kila mmoja atakavyofanya. Kaa na watoto wako, kuna lugha sampuli zote, kuna nyakati usome sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upate kumjua, na kila ukiona matatizo, kila ukiona shida, ndio uko mbali na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa na shida nyumbani, hakikisha je, wewe uko sawa? Wafanya anavyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafanya anavyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio muhimu sasa, tuko mwezi aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukapata hidayah. Muhimu ni tukae tumsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila sala yako moja apelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina lako. Kila ikienda sala yako tukasema hivi, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, salamu hii yatoka apelekewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kurejeshea salamu. Sasa ni muhimu tuwe tuna connection na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa nilokitoa kabla, kuna moja alibahatika kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, wanijua? Akamwambia sikujui. Akasikitika kwenda kwa shekhe asubuhi akiamka, akamwambia nilimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini aliniambia sikujui. Akamwambia hebu nieleze ilaka yako wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko vipi? Wamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, una program wewe, sala za Mtume asubuhi, sala za Mtume usiku, una program yako? Ambia mimi simsalii hivyo. Akamwambia basi wewe asubuhi msalie Mtume mara kadhaa, usiku msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni mara 100 na zaidi. Alafu ukibahatika, ni bahati, kuna watu huishi mpaka waondoke duniani, mara atamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara hawamoni. Man raani fil manami faqad raani haqqan, mwenye kuniona kwenye usingizi hakika.
Ameniona haqqan. Shetani hawezi kuchezea picha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kuna watu bahatika wakamwona. Tulisema kuna mama moja alisema kila siku yuamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila siku. Baada ya kukosa masiku matatu tu kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, alijiita kwamba yeye ni mgonjwa, akamwita shekhe kumwangalia, akamwambia mimi na siku tatu simuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia mgonjwa mkubwa ni mimi shekhe, si wewe. Nieleze wewe umebahatika vipi Mtume kila siku akutembelee? Akaambia mimi kazi yangu ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam saa zote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam saa zote. Sasa akasema nikimaliza tu mazungumzo yangu mimi naendelea tu kumswalia, naendelea kumswalia. Kuna jamaa tumesikia hivi juzi hapa, hata tusiende mbali, hapa Kenya tumepata habari hivi juzi, ana na wanafunzi wake kila mwezi wamswalia Mtume mara milioni 1. Akae na wanafunzi wake waifanye time special wamswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara milioni 1, ikipungua ni deni mpaka ilipo. Allahu akbar! Hao ndio watu walionyesha mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio masahaba walisema hakuna jambo lililotufurahisha sisi zaidi kuliko ile hadithi aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almar'u ma'a man ahab, kila mmoja atafufuliwa na yule anayompenda. Akasema tuna furaha sana leo kwamba twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twampenda Sayyidina Abu Bakr. Sasa wewe kujiuliza, wewe na wewe wampenda nani? Kipenzi chako, mfano mema bora kwako wewe ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kufaulu duniani na akhira ni uwe na karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu waliopata daraja, watu walioridhikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watu waliomweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye moyo wao. Alhamdulillah, alhidaya. Hidaya ni neema kubwa sana ndugu zangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuongoza kwamba wewe mambo yako yaenda anavyopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika umefaulu. Sasa leo tuendelea kwenye zile ama yale mafundisho aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kusali sala ya kabla ya kusali salatu subhi ya asubuhi, zile rakaa mbili khairun min ad-dunya wa ma fiha. Baada yake hizi ndizo dua akizisoma kwa wingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, Allahumma inni unzilu bika hajati, mimi Mola wangu haja zangu zote nazileta mbele yako. Hapo tayari wewe umejua anna Allaha huwa alghaniyu wa anta alfaqir. Wewe mwanadamu umejua kwamba wewe una Mola wako ambaye anaweza kila kitu. Haja zako zote wewe umezipeleka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kadri ambayo unamwamini aweza kufanyia Mwenyezi Mungu anakufanyia. Ana inda dhanni abdi bi. Ukiona Mola hawezi, ngoja mazo haya, ngoja yale mazo hivi na vile, yatakwenda vile vile. Ndio unaambiwa kuna watu walivyoshikamana na Mwenyezi Mungu, ha? Inna lillahi ibadan mata aradu arada. Mwenyezi Mungu ana waja wake walivyoshikana na Mwenyezi Mungu hawainui mikono tayari hupata. Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu wardah, angalia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niombe na mimi niwe mustajabu da'wa, kwamba dua zangu zijibiwe haraka. Akamwambia, atib mat'amak takun mustajabu da'wa, chakula chako hakikisha kiwe cha halali, itakuwa ni haraka ya kujibiwa dua zako. Na hao ni masahaba wanaamrishwa hivyo, minal mubashirina bil janna, wanatahadharishwa, wanahadharishwa na haramu. Baada ya kwamba hivyo aliombewa dua, amekuwa mustajabu da'wa. Ukitaka na ukiona kuna block dua waziomba haziendi, waziomba haziendi, angalia rejea nyuma, mara nyingine kuna kitu akifanya Hakimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingine huwa Mola yuwapenda uendelee, uendelee. Unaambiwa Muislamu akiomba dua ama anapewa pale pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kuna shida ilikuwa yataka yamlekee aja itumiwe dua yako iblokiwe ile shida, ama uwekewe siku ya Kiyama, kwa sababu promise ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawapa. Sasa ikiwa mara nyingine waona hazijibiwi, hazijibiwi, siku ya Kiyama utaambiwa mbona hizi zawadi fulani hizi za fulani na pengine fulani, na utaambiwa hizi ni zile dua ambazo kulikuwa hatizijibu. Ingekuwa zote hazijibiwi basi zote zikakaa tu hapa, zimejibiwa jibiwa kule zikaisha kule zote. Basi uone siku zote ukiwa una muamala na Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usione kwamba dua zangu hazijibiwi. Ndio hapa anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni unzilu bika hajati, haja zangu zote ndogo na kubwa naziweka mbele yako. Wala takilni ila nafsi tarfata ain, usiniwakilishe mimi kufanya hata kidogo, mpaka kufunga macho kufunga iwe ni wewe yapeleka mambo yangu. Wa in dha'ufa ra'yi, rai yangu ikawa hata ni dhaifu, si vile unatakavyo wewe ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qasura amali, mara nyingine naomba, kuna watu ni wacha Mungu, kuna watu wanamswalia Mtume mara 10,000 kwa usiku kabla hajalala. Unaambia kuna wengine wasali rakaa 100, kuna wengine la ilaha illa Allah 10,000, kuna wengine kila siku wanamaliza Qur'ani. Kuna hao watu wana connection kali sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na wewe wamuomba Mwenyezi Mungu ilhali wamuonyesha, ya Allah, mimi ni maskini kwako, wa in qasura amali, japokuwa hata amali yangu ni chache, lakini najua Mola wangu ni wewe, haja zangu zote nimekuletea wewe ya Allah. Waftaqartu ila rahmatik, ya Allah, nahitaji rahma zako. Nani asiohitaji rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kila mmoja yuhitaji rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa as'aluka, wamwomba yeye ya Allah, umeamrishwa tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya qadhiya al-umur, mwenye kutenda mambo yote, haja zote mwenye kuzimaliza, twakuomba wewe ya Allah, na kuomba wewe. Wa ya shafia sudur, mwenye kuondoa maradhi ya moyo. Kuna mangapi hasadi, hikdi, machafu, manini kwenye moyo wetu. Kuna wengine wanashaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna wengine washirikina na mengine na mengine yote. Wewe kwamba umepata iman, umepata yaqeen kwamba mambo yapelekwa na Allah, nikiwa na shida mwenye kuzitatua ni Allah. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha, ni yeye yuampa mtakaye, yuampokonya amtakaye, wa tu'izzu man tasha, mtakaye wampa cheo, wa tudhillu man tasha, biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Muislamu akijua kwamba kila kitu Allah anakiweza, wallahi aweza kutulia. Shida zangu nikawa maradhi gani, yakawa mambo gani, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Innama amruhu idha arada shay'an, bora atake na kutaka yeye ni wewe umlilie, umlilie Mwenyezi Mungu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kila kitu duniani chamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tujiru baina albuhur, kama vile unavokinga zile bahari tamu na nzuri, unavozikinga kuziweka mbali. Maraja albahrain yaltaqiyan, kueleza bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Kuna Suratu Rahman aya kama hii ni yarejelea sana. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, ni rahma gani, neema gani za Mwenyezi Mungu ambazo mwazikanusha? Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba akamwambia, mbona majini wamewashinda? Kaambia kwa nini? Kaambia aya hii ikirejelea kusema bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ni neema gani za Mwenyezi Mungu mwazikanusha? Anasema malaika majini anasema hakuna neema twazikanusha za Mwenyezi Mungu, ni nyingi, hatuwezi kuzikanusha neema za Allah. Ndio aya hiyo utaziona.
Kukumbusha Mwenyezi Mungu. Fabi ayi alai, ni zipi kwenye neema za Mwenyezi Mungu, rahma za Mwenyezi Mungu, rabbikuma tukadhibani, zipi rahma na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Nani aliyosema? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukataka kuzishika zile neema ni kama kutaka kuyashika maji ya bahari, utaweza? Huwezi. Maji ya bahari, ukaenda baharini hata kuyashika yote. Neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuziwezi. Fa bi ayyi alai rabbikuma tukadhiban. Sasa anaomba kama tujiru baina albuhuri wa baridi an tujirani min adhabi as-sa'ir. Kuna siku ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema watu watagawanyika mahali mawili siku ya Kiyama, watu wabaya, wamtazu al-yawma ayyuha al-mujrimun, kwenye suratu Yasin Mwenyezi Mungu alisema watu wabaya kaeni kando, enyi wabaya, msichanganyike na wazuri. Wamtazu al-yawma ayyuha al-mujrimun. Hapo sasa Mwenyezi Mungu atakuja kuwakumbusha kila mmoja, alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan, sijawaambia mimi, sijawaeleza, sijawahadharisha vizuri, mitume yangu hawajawaeleza alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira. Qaumu ngapi, grupu ngapi shetani aliwaharibu. Afalam takunu taqiluna, nyinyi alipokujia wewe hukutia akilini na wewe. Kwenye sura nyingine Mwenyezi Mungu, aya nyingine, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Sasa siku hiyo, siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anasema fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kuna wengine ashabul jannati alyawma fi shughulin fakihun, kwenye suratul Yasin, watu wa peponi watakuwa wanako shughulun fakihun, kwenye raha starehe, waangalia hapa wafanya fi shughulin hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun, kwenye vitanda hivi wametegemea tamkini. Ala al-araiki lahum fiha fakihatun, matunda yote, walahum ma yad'un, watakacho huambiwi si time yake si nini, haikuja bado, delivery haipatikani, sasa si season yake. Utakapokutaka wewe ndio salamun qawlan min rabbir rahim, yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tufanye ashabul janna. Sasa anasema najilinda ya Allah na moto, nikinge mimi na moto kama vile ulizikinga hizi bahari mbili, nipeleke mbali na moto. Allahumma ba'id, dua nyingine, baini wa baina khatayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Ya Allah, nipeleke mbali na makosa yangu na madhambi yangu kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Sasa anasema wa min da'wati thubur, kuomba ama kujiapiza athubur ya kuangamia, hivi tu mimi hivi ningemalizika, ningekuwa hivi na hivi na nini, najilinda ya Allah. Wa min fitnati alqubur, na fitna za kaburi ni adhabu alqabri, fitna za kabri. Ndugu zangu, hapo ndipo siku zote mwanadamu ukikaa tu kidogo wewe ukazingatia tu yanayokungojea mengi, wallahi haramu nyingi utakaa nazo mbali. Mimi nafanya dhulma hivi, baada ya lisali moja kweli naweza kufa kesho, mimi naweza kuwa ndani ya kaburi. Mimi naziwacha sala hizi leo, sala fulani mimi sikuswali, kesho naweza kuingia pale kaburini peke yangu. Tulisema kuna mambo manne mtu mwanadamu kabisa hayapendi: kuwa peke yake kaburini, utakuwa peke yako. Kuulizwa masuala mwanadamu hapendi, kupelekwa seli, kupelekwa kwa polisi, kuulizwa masuala mwanadamu hapendi, utakutana nayo kwenye kaburi. Giza hapa tukazima tu sasa hivi taa zika nini, kila mmoja babaika, giza utalipata pale. Dhiki dhiki mwanadamu hapendi, utazipata pale. Sasa ni amali zako ndizo zitakuokoa. Kuna mwangaza, kuna kabri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, usione hivi, sema kaburi msizione hivi hizi hizi. Anapowekwa kaburi mtu amezikwa pale, na hapa imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran. Hapa ni Yoenda yafunguliwa pepo, na huyu tayari hapo jirani yake yochoma. Nini ndugu yangu aliyefanya huyu? Mamake aliyomzaa na baba moja hivi na kila kitu, kiliyosababisha ni amali yake, huyu kwenda pabaya na huyu kwenda pazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na adhabu al-qabri. Ndio utaona kwenye kila swala mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa fitnati al-masih ad-dajjal. Akiziomba hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anihifadhi. Mwanadamu akakaa akazingatia hii kaburi tunaozungumzia kesho usiku, ndugu yangu aweza kuko ndani hapa nazungumza, kesho alasiri liswaliwe magharibi, mimi nishalala. Mwanadamu mpaka hapo tu utaona uko mbali kaburi kuzungumzia. Shekhe bwana, usizungumzie kufa tu, mambo gani? Lazima akthiru min dhikri hadimi ladhat. Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanyeni wingi wa kuzungumza, ujipange. Waambiwa wewe umejidhulumu usiku, umelala, wasia wako kuandika, ukazungumza na mke wako ama watoto wako, mimi kuna fulani yanidai, mimi kuna fulani ninamdai. Mwanadamu akalala na wasia wake hakuandika, amejidhulumu. Lazima kujipanga. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam dua zake kuendelea, Allahumma wama qasura anhu ra'yi. Ndio tulieleza sahaba mwingine alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam wiki iliyopita akiwa yoomba Mtume, yoomba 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 yoomba, akamwambia Rasulullah, na mimi pia natamani niombe kama zako, lakini nyingi sizikumbuki, sasa nifanye vipi? Akamwambia basi dua simple tu, Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka bihi nabiyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba khairi zote alizoomba Mtume na mimi nipe kama hizo. Sema Mwenyezi Mungu, wa a'udhu bika min sharri ma sta'adha bihi nabiyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, najilinda na shari zote alojilinda nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile nilizoziomba zote na wewe utapata. Allahumma wama qasura anhu ra'yi, rai yangu hata kama imepungua, wa dha'ufa anhu amali, amali zangu zimepungua, si kamili ama kupata daraja, wala tablughu niyati, nia yangu haikufika. Ambiwa tualipwa na nia zetu siku zote. Wewe lala na nia mzuri, insha Allah mimi nikipata nitajenga msikiti, insha Allah mimi mahali fulani vijana nitawajenga madrasa, insha Allah nikapata nitajenga hospitali, insha. Wewe ikawa nia yako ni kweli, tayari ukishaweka ile nia, malaika Mwenyezi Mungu ambia mwandikieni ni kama amefanya. Nia ni mzuri ndugu yangu, waambiwa wewe zitie nia, wewe zitie mimi insha Allah, na ukawa ni kweli, lakini Mwenyezi Mungu yazijua. Wa asirru qawlakum wa ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur, yazijua. Ni ikawa Mwenyezi Mungu amenipa uwezo mimi kila nchi ya Waislamu naenda najenga mahali msikiti, naenda nafanya kitu fulani, naenda wayatima wote niwafanyie hivi, utapata zile thawabu. Wa umniyati, matamanio yangu, min khairin wa'adtahu ahadan min ibadi, khairi zozote uliopromise waja wako na mimi ya Allah nazitamani. Au khairin anta mu'tihi ahadan min khalqi, khairi yoyote ama khairi zozote utakazompa mja wako wote, na mimi ya Allah nakuomba kama hizo. Kama mtume kama fulani utampa khairi fulani siku ya Kiyama, ama umempa hapa, na mimi naziomba kama hizo. Masha Allah. Fa inni arghabu ilayka fihi, na mimi natamani nazipenda ya Allah. Wa as'alukahu ya rabbal alamin, na kuomba wewe Mola wangu rabbul alamin. Allahumma, dua zaendelea, na hakuna kitu kizuri kama dua, kwamba una connection na Mwenyezi Mungu. Wanazuoni wametuwekea adhkaru sabahi, adhkaru masai, kuna adhkari za kabla salati, baada salati, kuna adhkari za kulala, kuna namna ya kuingia chooni, wasoma dua gani, kutoka. Zote muhimu ni adduau mukhul ibada, ni kama roho ya ibada kabisa dua. Sala yenyewe tunayoisali ni dua.
Ukizungumza kusema kwa kizungu, I am going to pray, naenda kuomba. As-salatu lughatan ad-du'a, naenda kuomba, waenda kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wamwomba nini? Ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhi rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni. Wamwomba Mwenyezi Mungu kwenye sujuda zako, kwenye nini, kwenye tahiyatu ukisoma, kwenye tashahud wamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr. Ukimaliza kusali, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati, wamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kuendelea mwanadamu saa zote awe connection na Mwenyezi Mungu, yaendelea kuomba. Ndio tumepangiwa dua kama hizi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna hadina muhtadin, ya Allah, tufanye na sisi waliokuwa wameongoka na wenye kuongoza wenzao. Hadin, wenye kuongoza watu, muhtadin, mwenyewe aliongoka. Si wewe waenda kuongoza watu kumpa mtu hivi na hivi, lakini wewe mwenyewe uelewe. Waenda kumweleza mtu ni hivi, ni hivi na hivi na hivi, wewe mwenyewe uelewe. Ghaira dallina, mwenye kupoteza watu, wala mudillin. Harban li'a'daik, iwe ni mwenye kupigana na maadui wako ya Allah mimi. Wasilman liauliyaik, niwape salama na amani, nisiwaingilie vipenzi zako, mawalii ya Mwenyezi Mungu. Usijifanye mbele mbele, ndugu yangu, ukadharau mawalii ya Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani kabla ya kuondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Hao ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu, wakiwa umewadara tayari yuko mwenye kusimama kuwapigania na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mawali ya Mwenyezi Mungu ni watu ambao wamwogopa Allah, ni watu waliopewa ilmu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vipenzi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasilman li awliya, usiwe mbele mbele. Mara nyingine utamwona mtu amevaa mtu simple na nini, anasema wangapi wanaojulikana huko mbinguni, hapa hata wajulikani. Hapa mtu akimwona mdharau ni mtu hivi na nini kila kitu, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana daraja kubwa sana. Na wangapi duniani ni famous wajulikana huko hata hawajulikani. Usimdharau yoyote ndugu yangu, usimdharau yoyote ukamwona nani huyu, ni huyu tu, ni hivi tu. La, usimdharau. Mara nyingine huyo unamdharau ana daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na daraja si kabila. Hata yule ni hivi tu, yule ni hivi tu. La farqa baina arabiyyin wala ajamiyyin illa bittaqwa. Mafunzo mema yaliondoa mpaka leo shida kama hizi Amerika na wapi na uzunguni na wapi wanaendelea kuzipata, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafundisho yake racism ameondoa. La farqa baina arabiyyin wala ajamiyyin illa bittaqwa. Hakuna huyu ni Mwarabu ama huyu ni Mwafrika ama huyu ni Mwarabu ama sio Mwarabu, illa bittaqwa. Akasema inna akramakum inda Allahi, Mwenyezi Mungu atqakum. Ukitaka kuwa daraja bora zaidi ni umche Mwenyezi Mungu zaidi, si kwamba yeye ni kabila fulani, yeye ana pesa fulani. Usimdharau mtu ndugu yangu. Nuhibbu bihubbika nnas, unaowapenda ya Allah tufanye na sisi tuwapende. Wapende watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wa wacha Mungu. Wanuadi biadawatika man khalafaka min khalqik, tuwe tuna waadui kwa wale wanaokukhalifu wewe Mola wangu ya Allah. Utaona mtu anaopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukipendwa anamuita Sayyidina Jibril, inni uhibbu fulanan faahibba, mimi nampenda. Allahu akbar, ni neema iliyoje wewe aitwe malaika mkubwa malaika wote kwamba mimi fulani nampenda. Sitosha, nenda kawatangazie malaika wote kwamba Mola yampenda fulani na nyinyi mumpende.
Ni malaika wangapi? Ni mabilioni wangapi? Alafu atiliwe kabul kwenye nyoyo za watu. Utaona tu watu wanampenda, wanamrespect, pengine hata kumwona, pengine hata siku moja kukutana na yeye, lakini umpende kwa ajili yule alipendwa na Mwenyezi Mungu. Kuna mawalii mangapi leo hata siku moja hatukuwaona, hatukukaa na wao miaka 100 waliopita, pengine 50, pengine wengine walikuja kutembea hapa na kwingine, lakini tuwapenda kwa ajili walipendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni watu walimtukuza Mwenyezi Mungu wakatukuka na wao. Sasa anasema wanuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Sasa dua anasema Allahumma hadha ad-du'a wa alayka al-ijaba, dua hizi nilizoziomba, wa alayka al-ijaba, na kuachia wewe uzijibu dua kama hizi. Wa hadha al-juhd, jihadi hizi ama mbio ninazoenda, amali zangu, dua zangu nayoyafanya, wa alayka tuklan, ni kwako wewe ya Allah, natawakkal kwako wewe ya Allah. Wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Muhimu sana ndugu zangu, inna sisi lillah, ni wake yeye, wa inna ilayhi raji'un. Ndio alisema wala nabluwannakum bishay'in, Mwenyezi Mungu alisema tutawaonda bishay'in min alkhawfi, tatishwa, shida, muna hivi, amani hakuna, mara kitu fulani, mara waljui, khaufu kama hizi zilizoingia, mtu hata hajui muone, ambaye ni corona tu, watu wanaingia majumbani, watu wajifiche, daktari amwogope mwenzake, mwingine havai hivi, mwingine pale, mwingine wababaika. Hichi waambiwa ni kijitu hata macho hakiwezi kuona, mpaka microscope hainini, lakini angalia babaiko liloleta dunia mzima. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, Mwenyezi Mungu akitaka hakuna atakayemweza Mwenyezi Mungu, mpaka maji ya bahari ni jeshi la Mwenyezi Mungu. Akitaka kumaliza Mombasa maseka tu pop, aleta. Tumeona masunami mara moja, masaa tu watu laki kadhaa. Yeye akitaka kuziwacha simba hapa tu, mara ghafla tu ziingie simba 100 tu, utatoka nje. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf, ni mtihani. Sisi tuko hapa darul imtihan, ni nyumba ya ibtila, nyumba ya kwamba waangaliwa wewe. Bishay'in min al-khawfi wal-ju'i, njaa, wa naqsin min al-amwali, khasara upate, wal anfusi, watu kufa, vijana kufa, mtoto wako kufa, familia yako kufa, wal anfusi wathamarat, mimea. Wabashiri sabirin. Kwenye mtihani huyu wote ukapoteza mali yako, ukapoteza watoto wako, imekuja hofu, imekuja njaa. Wabashiri sabirin, nani hao? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi, sisi ni wake yeye Allah, wa inna ilayhi raji'un, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutarudi. Kuna wengine atakwenda mbele kutangulia, ndio utaona siku zote fulani ametangulia mbele ya haki, ametangulia. Maanake nini? Na sisi tuko nyuma. Antum sabiqun wa nahnu bikum lahiqun, ni mmetangulia kwenye safari na sisi tuko nyuma. Tuaja tukienda mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukienda kwenye makaburi toa salamu, waeleze kwa ndugu zangu, antum sabiqun, nyinyi mmetangulia mbele haki, wa nahnu bikum lahiqun, na sisi tuko njiani, tuingojea tu hiyo ndege ije itupeleke, ikipeleka wengine yaja kuchukua wengine. Wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. La hawla, huna njia maarifa kufanya taa, wala quwwata, wala kuacha maasiya illa billah, illa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna njia wala kuzifanya ukaona wewe ni wewe kwamba wafanya kwamba hufanyi machafu ama wafanya taa nyingi kwa ajili la, ndugu yangu, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Ukamwona mpaka mtu yuwalewa usimdharau, ukamwona mtu yafanya maasi, muombee Mwenyezi Mungu, mpe mawaidha mazuri, muombee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usijione wewe uko sawa, wasali sala zako, wafanya mazuri yako kila kitu, Mwenyezi Mungu tu amekupenda akakupa taufiki ya kufanya mazuri. Wala haula ay kufanya taa, wala quwwata ay tarku al-ma'siya illa billahi, illa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-Aliyyu aliyeko juu na yuko kila mahali, al-Azim, Mwenyezi Mungu mwenyewe ni al-Azim, kubwa. Allahumma ya dhal habli shadid, mwenye kamba shadid, wal amri rashid, amri iliyonyoka, dini yako haki. As'aluka al-amna yawma al-wa'id, naomba kwako wewe ya Allah amani, kuhifadhika mimi, yawma al-wa'id, siku tutakapokutana, siku hiyo ya Kiyama. Waljannata, naomba pepo, yawmal khulud, siku watu watakapokuwa wataishi milele ndani ya pepo. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna watu wataletwa sampuli mbili. Moja ataletwa amepata shida zote za dunia, awekwe peponi sekundi moja. Akiulizwa tu, je, ulikutana na shida yoyote duniani? Asema baada ya kuona haya sikupata shida kabisa. Aletwe na mtu alioneemeshwa na Mwenyezi Mungu umri wake, atiwe motoni sekundi moja tu atolewe, aulizwe, je, umekutana na raha na starehe yoyote wewe baada ya kuona haya? Sema asahau kabisa kwamba yeye ndio aonyeshwa hizi raha za dunia. Ndugu zangu, kuzisahau ni sekundi moja tu, na shida hizi za dunia sekundi moja peke yake ya peponi ya kusahauzisha zote. Ndio wamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule aliyotoa sekundi moja ataambia hapa ni milele, na wewe mkorofi uliotoa motoni, waliyadhu billah, hapo ndipo kwako milele. Waljannata yawma alkhulud, ya Allah, twakuomba pepo siku ambapo watu watakuwa ndani ya pepo milele, haina mwisho. Huwezi kumwambia mtu miaka bilioni 200 ina mwisho, miaka trilioni kadhaa ina mwisho. Yauma alkhulud, hakuna siku mwisho kabisa, ni siku. Kwa nini imeitwa yaumul qiyama? Ni siku hiyo, maana mwisho wa siku, hakuna tena hati Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na nini, kwisha. Hakuna time miaka hesabiwe, maanake hizo hesabu zimeletwa hapa duniani uhesabiwe, ujue mimi niko 43, niko 50, safari karibu, nijipange. La yadhuquna fiha almauta illa almautata alula. Mwenyezi Mungu asema mkishafika kule hakuna tena kuonja mauti isipokuwa ule mauti mliouona hapa duniani. Sasa wamwomba nini kwenye dua kama hizi? Waljannata yawma alkhulud, khulud ma'al muqarrabina shuhud, niwe na wale walokurubishwa zaidi, ha? Ashuhud warukai sujud, niwe na wale wenye kuwa wenye kurukuu sana, wenye kuwa kwenye sujudu sana, walopata na mimi nipate kama hayo daraja kama zao. Almufina biluhud, wenye kutekeleza wakiwa wamepromise wanatekeleza ahadi zao. Innaka rahimun wadud, ya Allah, wewe ni mwenye rehma nyingi, alwadud, wa anta taf'alu ma turid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwafanya atakacho yeye, wedha utaridhika usiridhike, utafurahi utafurahi. Kwa nini amemchukua mke wangu? Mimi na watoto sita, nani wewe furahi usifurahi, ridhika usiridhike, yuwajua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anachofanya Mwenyezi Mungu kuna kheri ndani yake. Jambo lolote, hii ni kaida, jambo lolote analolifanya Mwenyezi Mungu kuna kheri ndani yake. Waweza usione wewe, lakini kuna kheri. Kuna kisa inshallah. Kuna moja waziri alikuwa na rais. Huyu waziri alikuwa ni mtu mcha Mungu, mshauri wa huyu rais. Sasa jambo lolote husema kuna kheri ndani yake. Mwenyezi Mungu siku zote jambo lolote ulitia kheri ndani yake, pengine tu wewe Huwa akiwa shughuli shida zilikuwa nyingi, huenda kuwinda wao kujipumzisha kidogo, hunting. Mara akienda hunting akapatikana na mnyama fulani, pap, akaumwa vidole viwili, zikaenda yule rais, zikaenda. Akamwambia ehe, na hizi? Akamwambia kuna kheri ndani yake, wewe waweza kuwa usijue, lakini Mwenyezi Mungu hafanyi jambo isipokuwa ndani yake kuna kheri. Wewe basi adui yangu wewe. Akamwambia mimi na katika vidole hivi na damu kuna kheri kweli? Mungu ati mimi ni katika vidole kuna kheri? Akamwambia ndugu yangu, waweza kuwa usielewe, lakini kuna kheri. Akaendelea akamwambia wewe ni adui. Akaamrisha maskari wake, huyo adui muondoe karibu yangu, mumfunge. Akaenda akafungwa. Akamwambia pia kunifunga kuna kheri ndani yake. Mwambia kaa ndani pumzika basi kama kuna kheri. Sasa akawa yuko peke yake, wale rafiki zake haaminiani na wao, akaenda hunting peke yake. Akaenda hunting peke yake, yafanya hunting, mara akahantiwa yeye. Kuna watu wanakula wanadamu, popo akamshika. Wakasema sheria zao ni moja tu, wamwangalia mwanadamu kama kuna aibu yoyote kwenye mwili wake hawamtaki. Wamwangalie kama huna macho, kama huna mguu, kama huna shida yoyote, defect yoyote, hawakujali. Wakimwangalia angalia, kumbe hana vidole viwili. Ah, huyo atatuletea maradhi, mwacheni huyu. Akaenda zake, akarudi. Akasema maskini yule rafiki yangu, kumbe alisema kweli Mwenyezi Mungu akikufanyia jambo lolote kuna kheri. Wallahi kuna kheri. Leo mimi ningekuwa na hizi vidole niko nimeliwa, nimemalizika. Maskini nimtoe, nimemdhulumu rafiki yangu. Akaenda akamtoa, akamwambia rafiki yangu, wallahi Mola akifanya jambo lolote kuna kheri, pengine hatuzioni zile, lakini utazijua huko mbele, na nimejua kuna nini. Akamwambia nimeshikwa, wakaniangalia kuniona mimi sina vidole, wakaniacha. Asema kumwangalia mwili mzima. Akamwambia si nimekuambia mimi pia kufungwa kuna kheri, ningekwenda mimi na wewe ningepatikana mimi kamili, nikaliwa mimi. Kule mimi kwako ndani pia ni kheri. Hatuwezi kujua, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifanya jambo lolote, ndugu yangu, mtihani wowote, sema alhamdulillahi ala kulli hal. Mwenyezi Mungu yuwafanya pengine kukuinulia wewe daraja, akupe mtihani hapa, akuinulie wewe daraja. Innaka anta taf'alu ma turid, Mwenyezi Mungu yuwafanya atakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhana alladhi ta'attafa bil'izzi wa qala bih, Mwenyezi Mungu aliyosifika na utukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala wa qala bih. Subhana alladhi labisa almajd, alioivaa nguo ya utukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakatifu ni wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakarrama bihi, alitakarram Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupa watu. Subhana alladhi la yanbaghi tasbihu illa la, hakuna anayefaa kusabihiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhana dhil fadli wan ni'am, Mwenyezi Mungu mwenye fadla nyingi, wamtakasa Mwenyezi Mungu mwenye fadla nyingi na neema. Subhana dhil qudrati wal karam, utakatifu ni wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye qudra wal karam na ukarimu. Subhana alladhi ahsa kulla shay'in bi'ilmi, utakatifu ni wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyohifadhi na anajua kila kitu kwenye ilmu yake. Ndio ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam tulisema sala, as-salatu nurul mu'min, sala ni nuru ya mtu mu'min. Unapokwenda kwenye sala waenda kuomba nuru. Unapotoka nyumbani kwako, dua kama hii ndiyo siku zote wafaa uiombe, Allahumma ij'al li nuran fi qalbi, ewe Mola. Unapotoka nyumbani dua za kuomba ni kama hizi, Allahumma ij'al li nuran fi qalbi, moyo wangu uwe na nuru. Ukiwa na nuru waupeleka mwili mzima. Kwenye ile hadithi aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Moyo ukawa umeongoka, mwili mzima umeongoka, na moyo ukaharibika, ukawa ni mharibifu, mwili mzima huwa umeharibika. Ndio tuwaomba umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ij'al li nuran fi qalbi, Kuomba nuru mwili mzima, wa nuran fi qabri, nikishashuka kwenye kaburi yangu iwe kuna nuru zaningojea. Nuru zitakungojea kwenye kaburi yako ni amali zako. Wama tujzauna illa bima kuntum ta'malun, hamtolipwa isipokuwa kwa yale mliokuwa mkiyafanya hapa duniani. Wa nuran fi qabri wa nuran fi sam'i, kwenye masikio yangu ya Allah yatie nuru, yasisikie mambo isipokuwa yale yanamridhisha Allah, yawe yasikia mambo ya haki. Mara nyingine mtu ambiwa jambo fulani ni haki, ukamwambia summun bukmun umyun fahum la yaqilun, hata ukafanya vipi. Zitie nuru kwenye masikio yangu ya Allah ya hifadhi. Wa nuran fi basari, kwenye macho yangu ya Allah. Wa nuran fi sha'ri, mpaka kwenye nywele zangu ya Allah zitie nuru. Wa nuran fi bashari, kwenye ngozi yangu ya nuran fi lahmi, nyama yangu iwe isiwe yenye kuchanganyika na haramu. Lahmun nabata fi haramin annaru aula bihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipande chochote cha nyama ya mwili wa mwanadamu kilokuwa na haramu, imeingia haramu ikawa imeingia, fannaru aula, kitakuja kuchoma, waliyadhu billah. Wa nuran fi lahmi wa nuran fi dami, damu yangu iingie iwe yatembea nuru ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna wengine shetani anatembea majri damu, yatembea shetani kama sasa. Tuomba nuru. Wa nuran fi idhami, kwenye mifupa yangu ya Allah jaza nuru. Wa nuran baina yadayya, mbele yangu ziweke nuru. Wa nuran min khalfi, nyuma yangu ziweke nuru. Wa nuran an yamini, kulia kwangu. Wa nuran an shimali, wa nuran min fawqi, wa nuran min tahti. Umejihifadhi mzima wewe uwe ni nuru, na mtu mu'min kweli ni nuru. Ukaomba dua kama hizi, mwisho wake Allahumma zidni nura. Kuna nuru ambazo sikuziomba, zidni nura, nizidishie nuru. Wa a'tini nura, nipe na mimi nur. Waj'al li nura, nifanyie na mimi nuru nitakapoenda. Nuran fi qalbi, nuran fi basari, nuran fi sha'ri, kila mimi mzima, mbele nyuma, kila mahali uwe umenizingira na nuru. Inshallah tumaliza hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutie nuru kwenye kabri zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie nuru kwenye maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie nuru kwenye majumba yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua kama hizi atufanye watu wenye kusikia na kutumia, inshallah, wenye kujifundisha dua kama hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzitia kwenye maisha yao, maisha haya kidogo ambayo tunayo duniani. Ikija siku ya kuondoka iwe tuwapata husnul khatima. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusiondoke hapa duniani mpaka na yeye yuko radhi na sisi, tusiondoke hapa duniani mpaka kwamba twaenda peponi, tusiondoke hapa duniani mpaka kaburi yetu atufanyie rawdatan min riyadil janna. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.